Lu. Nini mwanangu? Lu. Nini? Lu. Mwanangu. Lu. Wewe. Mwanangu. Lu. Mwanangu. Lu. Lu. Lu mwanangu. Lu. Mwanangu. Wewe. Lu. Mwanangu. Lu. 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 Lu mwanangu. Lu. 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 Dokta. Mwanangu.
Ah, mambo tulia, eh?
Mwanangu.
Tulia. Hebu kaa chini kwanza tuongee kidogo.
Mwanangu dokta.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Pole sana. Pole sana. Sasa mgonjwa anaendelea vizuri. Tumemfanyia vipimo. Ila kuna kipimo kikubwa kinahitajika pesa.
Daktari, naomba unisaidie. Hapa nipo na 3,000 tu. Nisaidie mwanangu apone.
Mpigie mmeo.
Sina mume.
Mtu anawahudumia?
Yupo, mdogo wangu yupo.
Mpigie. Halo. Dadako bebi amekuja hospitali na mpwa wako. Tumemfanyia vipimo ila kuna kipimo kikubwa kinahitajika pesa. Kinahitajika pesa 300,000. Ndio. Asipofanyiwa kipimo hicho huenda mnaweza mkampoteza mgonjwa. Dada, kama ulivyosikia, kama huiamini hospitali yetu, basi unaweza ukamchukua mgonjwa wako ukampeleka hospitali nyingine. Mimi niko ndani nahudumia wagonjwa wengine.
Halo. Halo. Mwanangu anaumwa. Tena anaumwa serious kabisa. Tena anaumwa vibaya mno. Na katika siku ambazo nataka nijue upendo wako kwangu, Ni leo. Wose unamhitaji mwanao?
Ndio nakusikia.
Sasa unanihitaji na mimi? Mwanao yuko hospitali. Fanya juu chini, fanya unavyoweza, inahitajika pesa, na ukishindwa kufanya hivyo, basi usinitafute kwa chochote.
Nakusikiliza mkuu.
Bwana, nataka unipeleke mtaa wa mbele hapa.
Mimi huku mgeni nimetoka kumleta abiria hapo, sasa mwenyewe huwa na haraka sana.
Sawa, lakini hata mimi pia nimetokea tena dharura na matatizo, naomba unisaidie. Kwa sababu wewe unaelekea huku, hata mimi pia naelekea huko huko. Ni mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Kuna sehemu moja inaitwa Mtumbwi wa Vibwengo. Ni mbele tu hapo. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Mba Vibwengo?
Sio mbali, yani kuna kuelekea wewe. Mimi nitapofika nitakwambia hapa umefika, utaelekea. Wala sio mbali na hapa. Wewe ukishafika tayari utaelekea kwenye safari zako. Fanya ndugu yangu, fanya busara hiyo ndugu yangu. Hapa nipo nimekwama. Kweli hata mimi pia nina haraka kishenzi yani.
Basi poa, twende.
Weka mikono juu. Sogea hatua tatu mbele. Simama. Lala chini. Lala chini. Ukijaribu kuinuka nitausambaratisha ubongo wako mara moja. Huu ndo mtumbwi wa vibwengo au chimba unye.
Aro, unajua bwana, kuna watu hapa mjini wanajidai, wanatamba sana, eti nyumbani kwao kuna migebuka, kuna migebuka, wanajidai. Sasa mimi nashangaa kabiashara gani mbona hapa mjini hakifiki? Eti biashara hapa mjini haifiki, unajidai tu na biashara. Ukienda sokoni hakuna, masoko yote makubwa makubwa Dar es Salaam hiyo biashara haipo. Lakini hakuna shida, nilichokifanya mimi, hey, nimeagiza wazamiaji kutoka mataifa makubwa wale, hey, five national in the world, wanakuja wanaingia kwenye ziwa Tanganyika, wanakamata kila mgebuka mmoja, wanamtia sindano ya kudumaa ili ile swala biashara ife. Hey, lakini bado kuna akina Kimario wanaletea sana fujo. Hey, sasa hivi nimefanya kitu kimoja. Kwanza naagiza maburudoza pale Kimara, na wahamisha kina Kimario, akina Masawi, akina Huruma ili mimi nina hela hapa, nimekuja kwenye haka kashamba kangu na jamaangu mmoja anapita na kokoteni lake, usijali. Niko kwenye kashamba kangu hapa, msimamizi yenyewe nimekuja sijamuona, sijui amekwenda wapi, sijui imekuwaje, lakini mazao yanaendelea vizuri. Wanajua sana kumwagilia, nahisi kama vile wanatiatia mbolea ya vitu vingine visivyoeleweka. Mambo ni sawa, mambo ni gudi. Kama we, hebu toka, mimi naongea na simu kuhusu watu mambo ya hela hela, mnakuja kufanya nini hapa? Ah, usini samani, unajua watoto wa kindengereko hawa wakionaga watu wenyewe wanasogea sogea, nataka hela ya askirimu. Ngoja sijui kibaka ameingia. We bwana, mi niko eneo langu la kujidai.
Samahani bosi wangu.
Umenihitaji?
Bosi.
Kwa kuniita hivyo tu. Kurateni. Kurateni. Hey, nakusikiliza. Hey.
Sasa tajiri, bosi wangu, bosi mkubwa, mimi nina shida.
Bosi wako, tajiri wako, tajiri kubwa. Una hatari. Umenifurahisha. Kurateni. Ni kweli bosi, mimi tajiri, bosi mkubwa, wananielewa. Uliza. Sema.
Sasa ndugu yangu, mimi nina shida.
Hey. Hapana, mimi sio ndugu yako, mimi bosi.
Unaona ile pikipiki ile?
Hiyo.
Ile mimi nimeshamaliza mkataba. Lakini sasa katika mkataba ule nadaiwa 600,000. Na yule bosi wangu kichefuchefu muda wote atakuja kuichukua hii pikipiki. Sasa mimi shida yangu, wewe ulipie 600,000, tuende tukalipia 600,000, wewe uchukue ile pikipiki. Pia tuchukue na kadi ukae nayo wewe. Alafu mimi 600,000 yako nitakuwa nalipa taratibu. Alafu nitakuja kuichukua ile pikipiki. Wewe utabaki na pikipiki, uchukue na kadi yako.
Sasa ushasema bosi wako wenyewe kachefuchefu. Alafu mimi nitoke hapa niende kwa huyo kichefuchefu, nataka nitapike. Mimi nakula kwenye mahoteli makubwa. Sawa. Zosi nao kula mimi kwa raka moja. Ni hela ambayo Monde anamlipia hata mwanawe. Sasa unataka mimi niende nikapate hasara nikafilisike? Basi hakuna shida, umenielewa? Hakuna shida. Mimi nitakupa hiyo hela. Sawa, eh? Uende ukamalize. Alafu lakini hiyo bike unaacha hapa. Sawa? Ukienda kumaliza kwa bosi wako anakupa kwa karatasi kakadi, ukija hapa tutajua tunaongeaje. Umenielewa? Hey. Umeona hii wallet? Usione ndogo, yani humu unashindilia. Na nyingine zipo kwenye gari, na zingine ziko kwenye kadi, na zingine ziko kwenye simu. Kwa kifupi hela ninayo na hili shamba ni la kwangu. Sijali, mimi natoa tu upendo, naweza nikampa huyu dada. Chukua tembo. Basi haina shida, unaweza kuwa hata shahidi. Angalia vizuri, umeona? Umeona nyingi hizo zinakuja, usione ndogo hii. Hii zinaingia nyingi. 1, 2, 3, 4, yani mpaka kuhesabu wenyewe nashindwa. Hebu chukua, shika. Hey, sio 600,000 tu, hata milioni inatoka humu. Hii shika, umeona hii? Nyingine hiyo. Umeona? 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 Zinakuja tu, wala usiwaze. Nyingine hiyo. Usiwaze, usijali. Unaona zinavyokuja? Unaona? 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 Ili ni kapu. Ila sio kapu la magori. Hili ni kapu la mabao. Umeona? Huo ndo wanaume huo. Huo ndo Nilishawahi kutunza mpaka nikabaki na tishu mfukoni.
Wanaume.
Lakini sijafilisika. Sawa. Unaona? Shika, shika. Nenda kamalizana nako kabosi kako kwa chefuchefu. Sawa? Zinamiminika. Angalia vizuri. Umeona? Zinakuja hela.
Ndio.
Zinakuja tu. Shika. Nenda kamalizane naye. Ako kachefuchefu. Ulete funguo. Fanya haraka. Bosi. Alafu hiyo bike acha hapo hapo. Hiyo haiondoki. Mimi niko hapa kwenye kashamba kangu. Sasa usichelewe, maana nina mambo mengi. Umenielewa?
Ndio.
Haya, go. Fanya haraka.
Basi mimi naenda.
Fanya haraka. Kabike eti kabosi kachefuchefu. Kanatoa hela, yani kanamnunulia mtu bike, alafu baadaye mtu kashamaliza bike, alafu wao wanaleta habari za uchumbani. Yeah? Tunajitahidi kabisa tu na sijui mdengereko yule. Haka kabaiki mimi nawaza hapa saizi hii bike itaendeshaje? Enzi hizo ulikuwa unaendesha bike kama hii. Niko mdogo mdogo. Zilikuwa zinaitwaga mkulima hizi. Sijui ndo hizi. Unarimia, unarima, unaendesha huku jembe inarima. Sasa nikamkulima. Sasa hivi chuma kinang'ang'a. Alafu jamaa ameondoka ameacha hapa muda mrefu imekaa hapa muda wote nasubiri nini? Mimi nitaendeshaje sasa? Na mimi mwenyewe nina gari yangu. Sijaelewa.
Boda boda. Tafadhali naomba niwaishe.
We dada, acha dharau. Unanizalilisha, unasemaje boda? Mimi sio boda. Hey.
Ni kweli lakini ufanani kama wewe ni boda boda. Lakini mimi nahitaji boda sasa. Na haraka sana na huku nakwenda.
Una haraka na unapokwenda, unaenda wapi?
Nenda Tazara.
Hapa ni wapi?
Ni Temeke.
Temeke tutazara.
Naomba uniwaishe.
Ni mbali. Ni mbali.
Sasa sijaelewa una shida gani ya haraka haraka?
Basi sawa, niwaishe basi. Huyo mtu mwenyewe sio atanipa hiyo 30.
30 ndo nini?
30 hela kaka. Nipeleke bwana.
Kwa hiyo je, hawezi kutoa hata karaki?
Wakutoa laki yuko wapi kakaangu? Jua linavowaka.
Hakuna mtu akutoa hata karaki.
Hakuna. Nani anaweza akatoa laki kwa sasa hivi? Nani? Najua hili.
Ina maana hakuna kutoa laki kabisa.
Hakuna kaka, nipeleke nikiwa hicho shilingi 30,000.
Mimi nitakupa laki. Usijali. Ngoja nikusimamishie ukarie. Dada, halafu mbona haipigi starter?
Unatoa laki?
Panda. Nishakusimamishia karia. Hapo sawa?
Sawa.
Umekaria? Haya. Nawezaga lakini kidogo. Lakini unajua nakaaga upande. Sijui.
Taratibu basi.
Haina shida. Unajua nimeipenda sana huduma yako. Ni katoto kakendengereko ama? Maanake unavyonyumbulika nyumbulika nimekuelewa.
Hapana, mimi mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga. Ha, ndio maana kule kwenu kule unaona kuna kibao kimeandikwa pale, karibu Tanga. Lakini ukishaingia hakuna kibao ambacho kimeandikwa kwa heri Tanga. Ina maana ukifika umefika. Kiukweli kabisa baby, mimi nimekuelewa sana. Na chagua nikujengee wapi?
Asante. Ah?
Yaani nikujengee, sio nikununulie nyumba watu washajambia jambia, hapana. Nataka nikujengee ya kwako, yani harufu ya tofali mbichi. Hey. Yaani nataka nijenge nyumba kama ile ya Bata Boy.
Haya.
Chagua.
Baby, sijasikia vizuri ama?
Nimekuambia hivi, nataka nikujengee nyumba. Yaani nyumba kubwa.
Baby.
Usijali. Mimi hela nazo. Na mimi hiyo sikuongi, ila natimiza majukumu yangu. Ukaje na mwanamke una hela.
Nilichelewa hapo kukutana na bosi kama wewe.
Usijali.
Jamani.
Usijali sana. Halafu sasa kitu kingine baby, unajua uzuri unao. Eh?
Asante.
Yaani unajua kila ndege ananasa sehemu ambayo anatua kwenye mti upendao. Lazima nielewe.
Asante baby, na vindevu vyako hivi.
Umeona eh?
Ndio unanikosha kabisa mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe unanikosha, unanisuuza, unanimaliza kabisa. Yaani hapa nilipo, yaani mimi moyo wangu mweupe.
Hakika baby una moyo mzuri.
Naona kabisa na dalili dalili ya kuingia kapeponi. Hey.
Kwa staili ya mume wangu utaingia tu.
Ah, baby ngoja, unajua mimi nina roho nzuri, alafu kuna watu wanasumbua sumbua, nataka niwadhamini. Ngoja niwanunulie mabaiki, niwanunulie manini. Aro. Habari zako? Nakusikia unasemaje? Mimi nilishafika, niko muda mrefu na bebi wangu. Nilishafika, niko hapa. Niko hapa. Ah, basi ingia, hakuna shida baby. Ah. Najua baby, hawa watu unatakiwa uwe unawasaidia saidia, ni dalili ya mtu ambaye anaingia peponi. Sijui umenielewa, unawasaidia saidia watu na watu kidogo wanakusaidia kwa kuombea dua basi. Unajua kwa nini mlevi akosi? Sababu mlevi anatangaza neema akipewa. Kila siku anarewa, wewe mtu atarewa bure.
Sio kweli.
Sasa kumbe nini? Lakini wewe unapata hela, unakuwa unazingua zingua. Huyu hapa. Aro. Kumbe unapendezaga. Aro, soma siara.
Mambo poa.
Ha? Boss, baby. Baby.
Majina yote yangu mpenzi wangu.
Unajua huyu ndo dereva yenyewe? Ndo ambaye umekuja kumdhamini? Basi hakuna shida, wewe niache naye alafu wewe nenda nje, mimi nitakuja.
Haya bwana.
Aro, umependeza sana. Yaani nikajua mwanzo nilikuangalia vibaya, kumbe una mambo mambo kidogo. Uko vizuri, nilikuwa sijakuangalia. Lakini baby usijali, unajua mtu bwana sifa yake inabidi apewe bwana. Usimwachache hivi hivi. Mimi nilishafika kwako. Alafu mtu wewe ni mtu. Ni mtu kweli.
Nimewacheni muda.
Ah, hamna shida.
Hujamaliza?
Vipi fresh?
Fresh, nimempeleka hivyo, ameniambia nitoke nje watamalizana.
Hey, wow. Baby bwana usipate shida kuninyesha. Nakunywa mwenyewe. Na wewe?
Hey, cheers baby.
Oh, na wewe roho. Hayo mambo ya Dubai kule. Ah, dada nimesahau kumbe kuna jamaa hapa tuna overdose. Wewe ina maana yule ni dada yako alafu hujamwambia kama mimi ni bosi wako. Pikipiki nimekununulia pikipiki. Unajua nani mama mtu kuna kajamaa moja kadarari kananiambia na madereva ninunulie pikipiki nisimamie. Mmoja hapo dereva alikuwa ni huyu. Nilipompa pikipiki kaibiwa, alafu ajaja tena kwangu. Leo hii anakuja eti yule eti ni mdhamini nimpe tena huyu pikipiki.
Mpe pikipiki nyingine.
Hiki jamani hata kama huruma jamani, Mungu mwenyewe anasema msijiingize kwenye matatizo.
Basi mpenzi wangu, basi basi baba watu, basi.
Ah, unajua natamani, yani sijaelewa. Yani kama angenikuta enzi zangu nipo kwenye ubora. Zamani saizi hapa mguu yuko kichwani huyu.
Ah, sio unajua yani kuna muziki unanikumbusha mbali sana zani hizo wakati tunapiga ile mambo yetu yani unajua kina tele. Unajua yani hizo bado unajua. Yaani hichi ndio kinyewe hicho. Sio unajua. Ndio mambo yetu asitupige kwanza kidogo. Sasa ndo zile zetu zile tunajua. Yaani sawa sawa bana. Tupige kwanza mambo yetu, unajua ukishapiga haya mambo haya, ndio vile vitu ndio vinakuja kichwani. Alafu sasa ukipiga nesha kama hapo, alafu ndo sio unapiga. Ya soto na mtoto naye basi bana fanya. Alafu si mtoto aliniibiaga vitu vyangu hapa. Kaka bana ndio kuna nifunza funza mambo ya kiulimwengu angalia. Piga nesha kwanza. Ah! Mtu huyo. Anasema kirudie basi basi unajua. Ya mshoya basi unajua. Unajua mambo yetu yale yani hivyo. Ah, yani hapo mtu anapo. Hapo ndo penyewe hapo. Hapo ndo penyewe nature. Hapo mtu hapo penyewe hapo ndo pamesomeka. Hapo hapo yani hapo ndo pamekaa. Yaani hapo pamekaa si huku.
Tia uzito basi kidogo.
Na hiyo. Kwa gwaya bosi. Ni kidogo sana basi unajua. Ongeza kidogo. Sisi tunaela bana wote. Wote kuna wengine bana.
Achana naye, tutagiza nyingine sawa.
Sasa ili nisionekane na roho mbaya na tabia mbaya, naomba twende kwa dadako nikajitambulishe kwamba bwana mimi sina roho mbaya isipokuwa huyu bwana mdogo wako mwenyewe ndo alifanya kaiko ka roho mbaya. Sasa mdogo wako ni huyu. Baby, si nitakuwa nimefanya sawa eh?
Ni sawa tu mpenzi wangu.
Alafu usichelewe kumpigia yule dereva manake nimwambie ile gari akaoshe haraka. Na kisha maliza atufuate.
Sawa.
Tuwezi kukaa sehemu moja sisi kama mti.
Sawa mpenzi wangu.
Hey, lazima uwe na mienda mienda kidogo, unajua ile. Hebu twende, let's go now.
Sio uchelewe mpenzi.
Kwanza anatembea kama bata, yani yuko bana anatimua vumbi.
Hani, sio uchelewe.
Hey, I don't worry.
Haya.
Just wait.
Haya.
Yeah.
Ah, sister.
Ile pikipiki niliyoibiwa Mtumba wa Vibwengo, bosi wake ni huyu hapa.
Ndo mimi. Kabosi.
Sawa, lakini hata mimi pia nimetokea tena dharura na matatizo, naomba unisaidie. Kwa sababu wewe unaelekea huku, hata mimi pia naelekea huko huko. Ni mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Kuna sehemu moja inaitwa Mtumbwa Vibwengo. Ni mbele tu hapo. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Afisa, na ile pikipiki niliyoibiwa Mtumba wa Vibwengo, alionibia ni huyu hapa.
Aro, hiyo pikipiki niliwekewa bondi. Naijua. Na aliyeniwekea bondi pikipiki hiyo akakimbia ni huyu hapa. Ndio nilitaka nimpe huyu. Alioniwekea bondi ni huyu.
Lakini hata mimi pia alonifanya ile pikipiki ni huyu.
Hata mimi jamani, nimefanya kwa ajili ya huyu.
Sio mimi, sababu ni ugonjwa.